Fatma Kikuyu, natokea Mirerani. Mheshimiwa, hii ni kampuni ya Franone Mining, ni kampuni ambayo inachimba Tanzanite. Utajionea mwenyewe mheshimiwa, ni madini ambayo yanapatikana Mirerani tu Manyara, Tanzania nzima. Franone Mining ndio anachimba haya madini. Karibu Mheshimiwa Mbunge.
Nimeiomba wizara kwenye kongamano, kwenye maonesho kama haya mwakani, tuwe na banda linaloonesha bidhaa zilizo kamili za mawe aina mbalimbali. Yaani tulipofanya maonesho ya madini Dar es Salaam, tulikuwa na watengenezaji wa mikufu, mikanda, shanga, vitu vingi mbalimbali ambao waliletwa na Wizara ya Madini. Sasa hapa tuna madini yanayotupwa. Kule wanakofanya uchenjuaji wanakamata zaidi dhahabu na silver. Lakini silver sio core product wanaoikamata pale. Maanake silver nyingi inabaki kwenye tope. Waje na teknolojia ya kukamata silver inayobaki kwenye tope, kwa sababu sokoni tunahitaji silver, lakini sio core kwa mchimbaji. Mchimbaji anatafuta dhahabu, kwa pasenti ya silver inayopatikana kwenye baada ya kuchenjuliwa ni ile ambayo imekamatwa kwa bahati mbaya. Sasa tunaomba sasa tume watusaidie kuja na hiyo teknolojia ya kuanza kukamata silver, ukamate gold, ukamate na madini mengine, ili tusitupe utajiri huu kwenye matope na madini mengine kama hapa walivyokuja hawa kutoka kutoka Arusha Mererani, watu wa wanaitwa Tanzanite. Tumefurahi kwa sababu na Geita yako mawe ya aina hii ambayo yanaweza kufanyiwa nakshi, watu wakanunua wakavaa, wakaacha kuvaa maplastiki. Nawashukuru sana.
Kwenye maonyesho haya imekuwa ni fursa pekee ya kuja kutangaza madini yetu na kuwaonesha Watanzania kwa ujumla madini ambayo yanapatikana nchini Tanzania tu, kwani imekuwa kama ni utajiri mkubwa wa nchi yetu na imekuwa ni kivutio kikubwa kwa kila mtu anatamani ayaone madini haya, kwa sababu ni madini pekee ambayo yanapatikana katika nchi yetu. Kwamba tunawashukuru kwanza kwa kutupa fursa sisi kama Franone na kutuamini kuchimba madini ya Tanzanite, kivutio ambacho kinapatikana nchini kwetu peke yake. Lakini pia tunawakaribisha katika watu mbalimbali katika kuja kujiunga nasi kuweza kutushika mkono katika kuendeleza uchimbaji huu wa madini ya Tanzanite. Na pia tunaendelea kuiomba serikali kwamba iendelee kutuamini kwa sababu kupitia haya madini ya Tanzanite tumeweza kupata ajira, tumewapa ajira watu wengi, hususan ni wale wa maeneo karibu ya Manyara. Kwa hiyo ninachoweza kuiambia serikali iendelee kutuamini sisi kama Franone Mining and Company Gems Limited, kwa sababu ni fursa pekee sio kwetu tu, lakini na kwa Watanzania kwa ujumla na kwa nchi yetu, kwa sababu pia tunalipa kodi na tunatoa michango mbalimbali ya kijamii kupitia madini haya ya Tanzanite. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa serikali iendelee kutuamini na iendelee kutushika mkono siku zote, iendelee kutegemea mambo makubwa kwenye kampuni ya Franone ambayo inazalisha madini haya ya Tanzanite.
Hao ukiwaambia wakae nyuma yangu hutawaona. Hapo sasa ataonekana kamanda begani.